Zainabu Shabani Mahenge, mwenyekiti wa TANCOT, mradi wa pamoja wa vyama vikuu vya ushirika, vyama 14 mikoa minane. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi kuteuliwa kuwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa huu mradi. Lakini hivyo chaguliwa nilikuta changamoto sana. Mradi haukuwa na mtaji, lakini kwa nguvu za Mheshimiwa Waziri alinipa maelekezo nianze na mradi wa usambazaji wa mbolea za ruzuku, na mtaji nikawa sina, lakini kwa kushirikiana na mrajisi ananitafutia wafadhili. Tumeanza sisi wenyewe kujikongoja vyama vikuu, tunajikopesha, tunaleta mbolea. Lakini baada ya kuona huduma zetu ni nzuri, TFRA walituamini, wakatuteua sisi ndio wasambazaji wakuu wa pembejeo. Lakini mwaka huu mrajisi wa taifa na waziri walienda kwenye kiwanda cha mbolea Intracom, kile cha wazawa cha Dodoma, wakatutafutia ufadhili, tukaenda pale, tumekaa nao tena. Mrajisi hakuchoka, akawatafuta watu wa bima, sababu mabenki yanazingua, hayatoi mikopo, lakini na riba zao ni kubwa. Kaongea na benki bima ya taifa NIC, lakini wametudhamini kwa mkopo wa 1%. Kwa hatua tulionao sasa, tunaenda kusambaza mbolea kwenye mikoa yetu yote. Hata kama kuna mikoa sio wanachama, wakihitaji tutawahudumia. Kwa huu mkopo wa 1% tutaenda mbali.